Mvua za vuli zimewahi kuwa baraka kwa maeneo kama nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, ukanda wa Ziwa Victoria na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Lakini mwaka 2024 mvua hizi zimekuwa tofauti. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitangaza kuwa mvua za vuli zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani. Hii inamaanisha kuwa wakulima, wafugaji, wanyamapori walikuwa na changamoto kubwa mbele yao. Dr. Ladislaus Chang'a, kaimu mkurugenzi mkuu wa TMA, alisema kuwa pamoja na uchache wa mvua kutakuwepo na vipindi vifupi vya mvua kubwa, na hii inaweza kusababisha mafuriko na madhara mengine.
Tukianza na ukanda wa Ziwa Victoria ambao unajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na Mara na Simiyu. Katika mikoa hii tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Septemba na kutawanyika katika maeneo mengine kuanzia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba. Na mvua hizo katika ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro na Manyara, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani, na tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya tatu ya mwezi Oktoba na zinatarajiwa kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambao unajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, ikijumuisha pia visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua zilizo chini ya wastani hadi wastani.
Kufuatia taarifa hiyo, serikali ilichukua hatua za haraka. Septemba 6, 2024, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza mipango ya kuisaidia wakulima kukabiliana na upungufu wa mvua.
Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini imetoa utabiri wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2024. Hapa nchini mvua za vuli ni mahususi kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua ambayo yanajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Mikoa mingine ni Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Pwani, Dar es Salaam na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, utabiri unaonyesha kuwa mvua zitakuwa chini ya wastani hadi wastani katika maeneo mengine yanayopata mvua hizo na zinatarajiwa kuanza kwa kusuasua na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Utabiri huu unaashiria kuwa shughuli za uzalishaji wa mazao ya chakula zitaathirika, hali inayoweza kupunguza utengamano wa upatikanaji wa chakula katika maeneo yanayopata mvua hizo na maeneo mengine ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu huu wa kilimo wa mwaka 2024/25 serikali itaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima kama ilivyofanyika katika msimu iliyotangulia. Aidha, kwa kutambua mwenendo wa uzalishaji wa zao la mahindi na ongezeko la mahitaji yake ndani na nje ya nchi, katika msimu wa 2024/25 serikali itatoa ruzuku ya mbegu bora za mahindi kwa wakulima. Kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuendelea kutoa pembejeo muhimu kwa wakulima na hivyo kuchagiza maendeleo ya sekta ya kilimo kwa ajili ya manufaa ya wakulima wa taifa kwa ujumla.
Lakini hali ilikuwa ngumu zaidi katika mikoa kama Morogoro, Dar es Salaam na Mwanza, ambapo mvua kubwa za muda mfupi zilisababisha mafuriko na uharibifu wa mali.
Hali ya taharuki imeibuka kwa wakazi wa jiji la Mwanza kufuatia kunyesha kwa mvua kubwa maeneo mbalimbali ndani na nje ya jiji na kuchochea maji kujaa katika daraja la Mkuyuni, hali inayosababisha usumbufu kwa wakazi kushindwa kupita eneo hilo kwa takriban saa 3, ikiwa ni njia kuu kutoka mjini kuelekea Buhongwa, Shinyanga na maeneo mengine.
Katika mkoa wa Mwanza, daraja la Mkuyuni limeendelea kuwa kikwazo kwa wakazi na watumiaji wa barabara kutokana na kujaa kwa maji kila msimu wa mvua. Maji yanapofurika, shughuli za usafiri husimama, huku wakazi wakilazimika kusubiri maji yapungue au kutafuta njia mbadala.
Hivi ndivyo namna Dar es Salaam ilivyoamka, na hapa ni eneo la bahari kama unavyoona. Hivi ndivyo namna bahari inavyopokea maji kutoka nchi kavu na kujaza eneo lake la bahari.
Kwa upande wa mkoa wa Morogoro, mvua za vuli zilikuwepo, lakini hazikuwa zile za kutosha kama miaka mingine, lakini pia zilikuwa zinanyesha kwa, yani kama ikija mvua basi inakuja kwa nguvu sana, inakuwa kubwa, inakuwa na radi. Kwa hiyo zilikuwa pia zinaleta hadi madhara, na madhara makubwa sana yalitokea katika barabara, na hasa hasa barabara hizi za kuingia kwenye mitaa. Barabara nyingi ilikuwa mvua ikishanyesha, barabara nyingi hazipitiki kabisa. Lakini pia hata kwenye mazao watu walipanda mahindi, walipanda maharage, walipanda na vyakula vingi, lakini hata mahindi yale yaliyopandwa wakati mvua za vuli yalifika kwa kusuasua, kwa sababu mvua zilikuwa zinakuja kwa kipindi, inanyesha kubwa alafu inakata, inakaa wiki, wiki mbili, inakuja tena inanyesha kubwa, yani hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi naweza tu nikasema kwamba kwa mkoa wa Morogoro mvua ya vuli kwa kweli ilikuwepo, lakini haikuwa kama vile miaka mingine inavyokuaga.
Namsogezea mikrofoni mkulima mmoja wa mkoani Morogoro.
Kwa changamoto tuliyoipata ya mvua hizi za vuli ni kwamba mvua hazijanyesha, yani hazijanyesha kiasi cha kwamba yani changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba mazao, sisi tuliokuwa tunategemea mvua, mazao yamepigwa na jua, yamekauka. Wakati mwingine mvua inaweza ikaja siku moja tu, masaa machache, lakini ikafanya uharibifu shambani, yani mimea yote ikaharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia vyombo vya habari, mamlaka ya hewa, jinsi walivyokuwa wanaeleza kwamba kutakuwa na upungufu wa mvua. Kwa kweli tumeona kwamba mamlaka walivyokuwa wanaeleza ni kweli kabisa upungufu wa mvua. Kwa hiyo changamoto tunayokutana nayo sisi wakulima wadogo wadogo ambao tunategemea sasa mvua hizo kwa ajili ya umwagiliaji na urutubishaji wa mimea yetu umekuwa ni mgumu sana, kiasi cha kwamba sasa inabidi tuangalie mchakato mwingine kama wa umwagiliaji au unyesheaji wa mazao yetu. Lakini kusema kwamba tunaitegemea mvua kwa sababu tulipanda mahindi yakafa na jua, tukaja tukapanda tena mahindi, mvua ikaja, ilinyesha kama lisali moja na nusu, lakini likafanya uharibifu mkubwa shambani. Kwa hiyo hatukupata kitu chochote. Kwa hiyo ni masikitiko na vilio vikubwa sana kutokana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi.
Beatus Maganja ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Anaeleza changamoto na hatua walizochukua kukabiliana na upungufu wa maji katika maeneo ya hifadhi.
Naam, kuhusiana na upungufu wa mvua katika maeneo ya hifadhi, hasa tunasema hizi mvua za vuli ambazo zimekuwa zikitabiriwa na wenzetu wa TMA, kwa kweli zinakuwa na athari kubwa katika maeneo yetu ya hifadhi. Mvua ndizo zinapelekea uwepo wa maji katika hifadhi yetu, maji ambayo yanawafanya wanyama waweze kutulia katika hifadhi na kuweza kujipatia maji yao ya kunywa. Sasa panapotokea pana upungufu wa maji, maana yake hata kama kulikuwa kuna mabwawa sehemu zingine, mabwawa hayo tunasema kuna yanakauka, lakini pia kama kuna mito, tunasema kuna seasonal rivers na mito ile ya kudumu. Sasa hizi seasonal rivers au hata haya mito mengine wakati mwingine huwa yanapungukiwa maji au kukaukiwa kabisa. Sasa hili linapelekea mtawanyiko Wa wanyamapori. Wanyamapori watatoka katika maeneo ya hifadhi wakati mwingine na kwenda katika maeneo ambayo yako nje ya hifadhi, hata kwenda katika maeneo ya binadamu kwa ajili ya kusaka maji. Hili limepelekea migongano kati ya binadamu na wanyamapori. Kwa hiyo tunakiri kwamba upungufu wa mvua kwa namna moja au nyingine imekuwa na mkanganyiko mkubwa katika maeneo yetu. Tabiri hizi za wenzetu wa TMA zinakuwa na msaada mkubwa kwetu. Sisi kama mamlaka tumekuwa tukifanya measures mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajenga mabwawa kwa ajili ya kuokoa, kuzuia hii mitawanyiko ya wanyamapori, na hivyo kwa namna moja au nyingine tunakuwa tunazuia au tunapunguza migongano kati ya binadamu na wanyamapori. Tunapotengeneza yale mabwawa, inapotokea mvua hizi zingine zinakuja, maana yake yale mabwawa yatajaa maji. Kwa hiyo wanyama sasa wataweza kutulia katika maeneo yao ya hifadhi. Tumefanya hivyo katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa mfano Makuyuni Wildlife Park pale tumeweka mabwawa pale, huku katika hifadhi yetu ya Muhesi na Mkungunero na sehemu zingine. Kwa hiyo tumefanya hivyo kuhakikisha kwamba tunadhibiti hii changamoto ya kukosekana kwa maji katika hifadhi yetu, na hivyo kwa namna nyingine tunajaribu kupunguza hii migongano kati ya binadamu na wanyamapori ambao kwa namna moja au nyingine wanatawanyika baada ya kukosa maji katika hifadhi yetu. Lakini pia upungufu wa maji umekuwa na unasababishwa pia na uharibifu wa mazingira, unaleta ukame. Ukame huo katika hifadhi unaleta wakati mwingine malisho yanapungua kwa wanyama. Malisho yakipungua kwa wanyama, pia wanyama wanapata changamoto ambayo inayopelekea pia wakati mwingine kutokuwa na afya nzuri, kutokuwa na siha nzuri. Wakati mwingine wanahangaika kwenda sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajipatia chakula kilichokuwa bora. Kwa hiyo kwa kweli hii changamoto ya kupatikana kwa mvua kwa kweli ni changamoto katika baadhi ya maeneo yetu ambayo yamekuwa yakisimamiwa.
Katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, afisa kilimo Neema Semwaiko anasema wamejitahidi kuwasaidia wakulima kupitia maelekezo sahihi.
Ni kweli kwamba walitabiri kwamba kutakuwa na mvua za wastani. Ni kweli kulikuwa na mvua za wastani ambazo hazikuwa na mtawanyiko mzuri kwa kweli. Wakati mwingine zilikuwa zinakuja nyingi kidogo, wakati mwingine chache, na wakati mwingine tulikuwa na ukavu kabisa kiasi kwamba baadhi ya wakulima ambao walikuwa wamechelewa kulima wameathirika na jua. Lakini kilichotuathiri kikubwa zaidi ni upepo. Kuna mvua ambazo zilikuja na upepo ambazo ziliezua baadhi ya nyumba chache, lakini halmashauri ya manispaa Ilemela kwa kusaidiana na uongozi wa serikali za mitaa pamoja na waheshimiwa madiwani tulishirikiana kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao waliathirika na upepo, na hilo tatizo likawa limetatuliwa. Sisi kama kawaida yetu na kama ni kazi yetu na jukumu letu la kila siku ni kuwasaidia wakulima katika kuwaelekeza mbinu za kilimo bora kwa mazao yote ambayo tunayalima katika manispaa yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaelekeza mbinu za kilimo bora pamoja na zile mbinu ambazo zinasaidia katika kutunza maji na kufanya mazao yasiathirike na mvua kama zinazidi, kwa ajili kuanzia kwenye kuandaa mashamba, muda wa kuandaa mashamba waandae mapema ili wawahi mvua za kupandia na mashamba yao wayalimeje. Uwekaji wa mbolea, upalizi, mambo ya uandaaji wa shamba, upandaji kwa nafasi, huduma zote ambazo ni zinazowahusu wakulima, sisi tunawafundisha pamoja na kuwaunganisha na wadau mbalimbali ambao wanawapatia mbegu, kuwaunganisha na wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata mbolea na pia kuwafahamisha kuhusu upatikanaji wa mbolea za ruzuku na safari tuna mbegu za ruzuku. Kwa hiyo wakulima wanapewa taarifa zote na wanasajiliwa kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kupata mbegu na mbolea. Taarifa za utabiri ambazo sisi tunazipata kila siku kupitia kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp, pia kupitia kituo cha hali ya hewa ambacho tunacho pale airport, huwa tunawasaidia
Anasema wametumia utabiri wa TMA wenye usahihi wa asilimia 93 kuwasaidia wakulima kufanya maamuzi sahihi.
na wao wanawafikishia wakulima. Kama kuna jambo ambalo kwa mfano kuna mvua kubwa tunawataarifu, kuna hali ya ukame tunawataarifu.
Anaendelea kusema kuwa taarifa ya hali ya hewa imewafanya wawe na mpango bora kukabiliana na upungufu wa mvua. Utabiri wa hali ya hewa umekuwa muhimu sana kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi kwa ujumla, kwani umewasaidia kupanga shughuli zao kwa ufanisi zaidi, hata katika hali ngumu kama zile za vuli mwaka 2024. Na tunaona namna ufuatiliaji umeongezeka kutaka kujua taarifa hizi za hali ya hewa. Kwa mfano, kwenye vyombo vya habari vya kielektroniki kama Daily News Digital, idadi ya watazamaji imeongezeka kwa kasi kutoka watu 50 kwa mwaka 2022 hadi maelfu 2000 hadi 2500 hadi 5000 kwa sasa. Mvua za vuli 2024 zimekuwa changamoto, lakini pia ni funzo kwa siku za usoni. Kwa pamoja tunaweza kukabiliana na changamoto zozote za hali ya hewa kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Ni mimi Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.